Vijana tusipojichunga, itakuwa mbaya sana. Hata wasichana tu hapa hivi. Vijana inamaanisha wavulana. Hii topic ya drugs and substance abuse ni kitu inaweza affect kila mtu. Hata nyinyi mnaweza shikwa pia na gari. Usiona demu ameshikwa na gari? Inakuwa mbaya sana. Aya, andika number 6, addiction. Andika number 6, addiction. Na hapa sasa ndio nitajibu ile swali yenye nimeulizwa na ule. What's your name? What is your name?
Joseph.
Oh, Joseph. Sawa. So hapa hivi kwa addiction. Addiction nayo ni mahali penye sasa itafika kwa hii journey ya alcoholism. Mimi najua na base story na mimi. Mimi nilipofika kwa hii stage ya addiction, singeweza kukaa na kuishi bila, na nime experience hizo symptoms zote. So by the moment nilikuwa naendelea kukunywa pombe sana, ilikuwa inafika wakati mwingine hadi nashindwa kwenda home. Unaona? Nashindwa kwenda home kwa sababu umekunywa sana. Alafu mimi iko time nililala mpaka kwa shamba. Sawa. Na nikajifunika vizuri sana na mafefe. Nilijifunikia vizuri sana na mafefe. So nimekujibu swali yako?
Yes.
Kuna time na si mara moja. Hata kuna time nilijipata pia nimelala tu kwa, nimeenda tu kufungua nyumba, najaribu kufungua vizuri, nimejipata tu nimelala hivi nje kwa gate tu hivi. Na si mara moja, mara mingi sana. Mungu alinisaidia sana na nikafikia hapa mahali panaitwa crisis. Na after crisis nikaenda treatment. So andika number 7, crisis. Hii inakuanga stage moja mbaya sana. Inakuanga ni kama, andika pia hapo rock bottom. Rock bottom. ROCK. Rock bottom. So mimi kwa hii stage ya rock bottom, na hii inakuanga stage ya mwisho kabisa. Hii inakuanga do or die. So hii pombe imekuweza. Hiyo time nilikuwa na weigh 39 kilograms. Kwa sababu by the moment mtu anaendelea kunywa pombe, unaona mpaka hizi systems za body, hizi digestive systems. Yes, unaweza kula chakula, lakini umeharibu hizi lining zako. So hapa hivi unapata unakula chakula, lakini umeharibu viungo zako za mwili. So hata ukikula hii chakula ni kama ni kidogo sana inaenda kukusaidia. So hiyo inamaanisha mwili yako utakaa namna.